Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wiki ya 14 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza la leo linatoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 46 mstari wa kwanza hadi wa 7 na ule wa 28 hadi 30. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 16 hadi ule wa 23. Wapendwa wana wa Mungu, kadri ya masomo yetu ya leo, niwaalike tutafakari neno hili, yaani mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwinjili Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 22. Wapendwa wana wa Mungu, hakuna maisha mabaya kama maisha ya kuishi na hofu. Hofu hudumaza akili zetu na kutufanya kutokuelewa ukweli wa maisha tunayoyaishi wakati wa sasa na wakati ule ujao. Mwenye hofu hawezi kupanga sawasawa kuhusu maisha yake. Mbaya zaidi, mtu yeyote mwenye kuishi katika hofu, hali ile huwa kisababishi cha magonjwa mengine ya kiogani. Yatupasa kuishinda hofu kila siku katika maisha yetu. Mungu wetu hapendi kamwe tuishi katika hofu. Naye anasema tunaposoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura 46 mstari wa 3, Mungu anasema hivi: Mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Maisha ni mtihani mkubwa sana, ila yatupasa kuishi na kuushinda mtihani huu. Maisha kama jaribu ni mwaliko wa kufanya uthubutu. Maisha ya binadamu mwenye ufahamu wa kutosha hulenga hitimisho fulani. Maisha yenye malengo ni taswira yenye mwelekeo chanya, hata kama malengo yake hayajafikiwa. Baada ya Israeli kumwona Yusufu, anamwambia maneno haya, Mwanzo ile sura ya 46 mstari wa 30, na nife sasa, kwa kuwa nimekuona uso kwa uso, nimekuona uso kwa uso, uso wako, ya kuwa ungali hai. Kila mmoja wetu hufurahia matunda ya kazi yake. Kwa upande mwingine, kadiri ya Injili ya leo, Injili Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 16 hadi 23, tunapokuwa tayari kutumika kwa ajili ya Kristo, yatupasa kuwa tayari kutaabika kwa ajili ya Kristo. Kuishi maisha yanayompendeza Kristo ni kutangaza vita dhidi ya ufalme wa giza na aina zote za uovu. Hivyo maandiko yanatuambia hivi: angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Ni katika upole tunajifunza mambo mengi. Huu ndio upole wa ua. Ni katika busara hufunuliwa yale yaliyojificha. Huku ni kuwa kama nyoka. Kumtafuta Yesu au kumfuata Yesu kwatutaka kuikana nafsi na hata wakati mwingine kwenda kinyume na utaratibu tuliojijengea na kuzoea kutokana na mila na desturi zetu.
Na neno linatuambia, na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na mwana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Mathayo sura 10 mstari wa 21. Kusalitiana huku kwaweza kutokea tunapoyaishi yale Kristo anayotuasa, tunapofuata njia yake, kuishi ukweli wake na kulishwa uhai wake. Wengi watatutenga na kwa ajili ya Kristo tutahesabiwa. Maandiko matakatifu yanatuambia, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Injili Mathayo ile sura ya 10 mstari ule wa 22. Kufaulu katika mtihani huu wa maisha ndani na katika Kristo kwatutaka kuvumilia hadi mwisho. Tunavumilia kwa sababu yeye Mungu alitupenda kwanza. Waraka ule wa kwanza kwa Mtume Yohane kwa watu wote ile sura ya 4 mstari wa 10 na ule mstari wa 19. Na maandiko yanatuambia hivi: upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 13 mstari ule wa 4 na ule wa 8. Ni kuvumilia huku tukipigania uzima ule wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Injili Mathayo ile sura 10 mstari ule wa 22. Tuombe. E Yesu na mwalimu wangu, nipe uvumilivu kwa nguvu na neema zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Ijumaa njema. Ishirikishe habari hii ya wokovu na wengine. Ilike, subscribe na comment, lakini kamwe tusiache kumega mkate pamoja. Asante.